Iko sana kwa Rwanda. Anakuwaka wa kule ngambo. Ukikuwa mfupi na mwanadamu ataitosha mo problem. Bwana tusaidie sana. Wakati ndio nasema mimi yangu sitaki ma probleme, acha niko natolea Mungu sadaka. Batafuta probleme atasema na kwako tu unajionyesha kama ndio unatoaka. Ukiacha kutoa nao wanasema ndipo anakuwa mwile kanisa afanye nini? Hatoaki. Hatoi kama kutoa ni mzuri wala kutokutoa ni mzuri. Tufanye hivi tupendeze wanadamu. Bwana tusaidie sana. Ukikia shuhudia hapa anakia jionesha. Kama ushuhudie nayo ni problem. Mungu anamtendeaka lakini anashindwaka kushuhudia. Kwa sababu wanadamu hawajui wenye wanafanya nini. Ukisalimiana uko pendeza, anapenda jifanya na kuwa sociable sana. Bwana tusaidie sana. Jambo mama mnalamuka pale, anajioneshaka. Jambo mama mnalamuka pale anajioneshaka. Na ukiwa unapita usalimie mtu anakuwa na kiburi asalimianake. Bwana tusaidie sana. Niliona ni problem ilipitikana pale chini ya kwetu. Mama wale wanatambukana, dada na mwenzake walikuwa wanashuka wakasema se huyu mama yeye asalimianake anachongaka tu mimi nimsalimie. Kumbe yule mama anasikia. Akageuka akamwambia, "Au sikia kunisema na niko nakusikia vraiment. Salamu yako inanipatiani. Mswache usikuwe unanisalimia." Ikageuka problem. Bwana tusaidie sana. Kila kitu kwa mwanadamu ni problem. Hali yako yote mwanadamu atakutosha mo problem. Hata watumishi ya Mungu bakipiga filimbi hatutacheza, bakiomboleza hatutalia. Kila kitu utasikia mtu anakia mkanisa ni mtu tu wa maproblem. Iko naangalia tu watumishi ndio kanisa gani? Kanisa iko malake ni leo ile. 10 ans déjà tungaliki tu ku 1000 personnes, 1000 personnes, hata sikuwa 10,000 ndio kanisa gani? Kose kanisa walilogaka hii. Kanisa ikianza kukomala 10,000 inakuwa 20,000 personnes. Ule pastor mwangalie mzuri atatambia wenye anagusaka. Haiko unajua watu iko nalundamana pale vipi. Kanisa ikiongezeka ni problem. Kama iongezeke usi ni problem. Watu watumishi wafanye nini juu mkue mwetaya mzuri. Bwana tusaidie sana. Hauye kenye unapenda. Pastor akikuwa maskini, sio pastor gani ule mwenye ana viatu. Biblia ina hata jalada. Watumishi watafuta sadaka hapo. Hakuna hata kitu. Na akianza kutajirika shakuwa na gari mbili tatu, anaibaka kama sadaka ule. Mko naangalia ile mali, mko nafanya gestion ya kanisa mzuri. Wapi ndio yeye anyo ni tajirika miaka kidogo hivi. Kutajirika ni problem. Kama hatajiriki usi akivala mzuri, anakuwa star yule. Anajionyesha. Pastor wetu anakuwa star. Unaona kile mkwardo alikuwa anapiga. Na kama avala kiatu simple na veste moi sa padiri wa kuvala kazo kila siku anapatisha kanisa. Maki atoto wake vraiment. Hatuseke kale kakoti. Kuchanger ni problem. Kama hata changer nayo hakuna venye mnapendaka. Ambia jirani yako hakuna venye tunapendaka. Batumishi kia basalimia kwa nyumba yenu ni bamandia. Mnifa problem. Abatokaki kwa milango yetu. Ukia tu angalia tutampatia sadaka na tumfungie chakula. Bamandia wale watumishi. Na mtumishi akisema sitaenda salimia mtu anabakia. Depuis niko mwa hii kanisa.